Naam, uhali gani mtazamaji wa World Trending TV, hii ni TV yako pendwa na kusogezea habari za michezo, siasa na burudani kila siku. Naam, shabiki wa klabu ya Simba Sports na mwanachama Gabo Zigamba ashindwa kulikalia kimya suala la kocha Fadlu Davids kuondoka nchini Tanzania ama kuachana na klabu ya Simba Sports, ambapo Gabo Zigamba amewamwagia maji ama ameongea maneno haya mazito kwa uongozi mzima wa klabu ya Simba Sports, huku akiwahitaji wabadilishe vikao kwa sababu simu zina rekodi. Akiwa na maana gani? Gabo Zigamba bwana anasema ikiwa sisi kama mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba Sports ama wanachama wa klabu ya Simba Sports na sio wachumia tumbo kama ninyi ambao mko mnasubiria vitu vipikwe nyinyi mle, sisi ndio tunaoumia na hivi ndivyo mnavyokuja kutufanyia. Swala la kocha Fadlu Davids kuondoka nchini kimya kimya linatuumiza sana mashabiki, kwa sababu si kocha mbaya na hajafanya vibaya. Ni kocha ambaye katika kipindi kifupi ametupa mafanikio makubwa sana kama klabu ya Simba Sports. Klabu ya Simba imefikia hatua ya fainali ya ligi ya shirikisho barani Afrika. Hiyo si hatua ndogo, lakini viongozi wa klabu ya Simba mkiongozwa na Murtaza Mangungu mnatuharibia Simba yetu. Gabo Zigamba anasema kwamba maneno yote mliokuwa mnayaongea yamerekodiwa. Sasa na waalati, badilisheni vikao, tafuteni namna ya kufanya vikao vyenu kwa sababu simu zina rekodi. Umo umo miongoni mwenu mwa hao watu ambao mnafanya nao vikao wanawarekodi, kisha vitu wanavivujisha. Tumeshajua sababu ya Fadlu Davids kuondoka nchini ama kuachana na klabu ya Simba. Wachumia tumbo mlikosa pesa ya usajili kwa sababu kocha Fadlu Davids alikuwa yeye ndiye selekta wa mchezaji gani anamhitaji, lakini mwekezaji Jayrutty yeye alikuwa ndiye mtoa pesa moja kwa moja kwa ajili ya usajili. Kwa hiyo swala hilo baadhi ya wachumia tumbo wa klabu ya Simba mmeshindwa kulihendo, mkahisi kwamba mmepotezewa ulaji wenu, na ndipo mkaanza kumtengenezea vijembe kocha Fadlu Davids, kumwekea masharti ya kwamba amfunge mtani wake, lakini mnampa mechi tatu za uangalizi. Ikitokea amefanya vibaya basi mtaachana naye. Kwa hiyo kocha Fadlu Davids ameamua kujibu hili swali kwa physical. Alipomaliza tu mechi ya kwanza na Gaborone aliamua kujiondokea zake. Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, hujachelewa cha kufanya, gusa neno subscribe kwa taarifa zaidi. Asante.